Ni wakati mwingine tena mtazamaji, karibu sana tuiangazie klabu ya KMC vijana wa Kino Boys. Nipo na afisa habari wa klabu ya KMC, huyu ni Khalid Chukuchuku. Nataka atupatie kile ambacho kinaendelea kwa muda huu, ikiwa zimebakia wiki chache kwenda kushuhudia mbilinge bilinge za ligi kuu ya Tanzania bara kwenda kuanza kutimua vumbi. Maandalizi yanakwendaje mpaka hivi sasa? Uwanja wao mpya tumeuona, lakini na vitu vingine vingi. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kabisa. Vipi wewe Teddy?
Salama kabisa. Nimeona huu uzi nikakumbuka bwana, jezi mpya lini? Msimu unakwenda kuanza sasa hivi.
Ah, swali limekuja muda mzuri hili.
Kwa nini? Nimekuja ghafla ghafla.
Yaani swali limekuja muda mzuri. Swali limekuja wakati jezi siku 3 mbele, 4 au 5 tukawa tunazitambulisha. Mzigo uko. Nilikwenda kuutoa tu sehemu na kuutambulisha. Kwa hiyo mzigo uko, usiwe na shaka. Mzigo umefika na tutautambulisha.
Mzigo wa kutosha.
Jezi kali. Wewe relax bila uone.
Zina utofauti
Na tutafanya introduction ya jezi kikubwa pale Mwenge.
uwanjani pale.
Ah, mimi nitakusikiza wewe Teddy.
Najua huo mwaliko siwezi kukosa.
Ah, mapema sana, lazima ufike. Sasa ukiwacha kishamba atakuja nani? Lazima kishamba muwepo. Kama utaweka list ya media 10 online, kishamba wapo bana.
Asante sana. Ongereni kwa uwanja wenu ule mpya. Tuambie unakwenda kuanza kutumika sasa kama ambavyo mlituambia msimu mpya wa 24 25 umetumika katika michuano ya CECAFA. Kwenu ni heshima ya namna gani uwanja wenu kutumika pia kuhosti fainali?
Kwanza juzi ndio kwa finali siku ya Jumapili. Rekodi na historia imeandikwa kwenye wilaya ya Kinondoni. Tangia kuasisiwa kwa taifa letu kuwa Tanganyika
Kutoka Tanganyika kwenda Tanzania.
yes, yani kwa maana ya kutoka kwa wakoloni kuwa Tanganyika, alafu kuungana Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania.
Kwenda Tanzania.
Kwa mara ya kwanza historia imeandikwa wilaya ya Kinondoni. Sikumbuki enzi hizo wazee wetu labda washaye kuchezaga fainali hapa, lakini kwa mara ya kwanza wilaya ya Kinondoni ambayo iko chini ya mkurugenzi Bi Hanifa, chini ya Meya Songolo Mnyonge, imehost fainali ya mchezo wa Kagame CECAFA Cup. Rekodi imefanyaje? Imeandikwa. Lakini ukiachana na hiyo, uwanja, kuwa na uwanja katika wilaya ya Kinondoni, tafsiri yake ni alama kubwa ambayo imewekwa na viongozi wetu, alama ambayo itaishi miaka na miaka. Generation zitapita, zitakumbuka kitu ambacho kilifanyika na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, lakini pia kutengenezwa kwa ule uwanja itakuwa ni alama kubwa sana kwa wilaya ya Kinondoni.
Ndio. Maandalizi msimu ujao mnachezea katika nyasi za nyumbani. Tunashuhudia watu wanatarajia kuishuhudia pia KMC ya tofauti kama jinsi ambavyo uwanja wao ni mpya.
Leo tukiwa mazoezini, kocha wetu Abdulhamid Molin alikuwa anawaambia wachezaji, this is our Anfield. This is our Old Trafford and this is our Santiago Bernabeu. Kwa maana gani? Huu ndio uwanja wetu. Mtu yeyote atakayekuja afeel amekuja kucheza mechi. Na sisi tunawahakikishia msimu ujao atakayekuja yoyote atakuja kufeel anacheza mechi ya mpira wa miguu. Sio tu mechi, mechi ngumu kweli kweli dhidi ya KMC. Mechi ngumu kweli kweli.
Ngumu.
Si mkubwa si mdogo, atakayekuja atafeel kwamba this is KMC Complex.
Ndio.
Mashabiki tutahakikisha wanapatikana wa kutosha. Tutatengeneza cloud ambayo mtu akija anasema yes, this is KMC Complex.
Tukiendelea kusalia katika upande huo wa uwanja kabla ya kwenda kwenye kutazama maandalizi ya timu, tunaambiwa kuna klabu ya Simba nayo pia wameomba kutumia uwanja wenu wa KMC uwe kama uwanja wao wa nyumbani. Taarifa hizi ni za kweli?
Hilo liko nje ya uwezo wangu. Bado viongozi wangu wakiniambia niliseme nitalisema, ila sasa hivi siwezi kulisema.
Lakini kuna timu zimeomba kutumia.
Ziko timu zimeomba 2 3 zipo.
Na bila shaka mkikaa mnaweza mkaziruhusu.
Hii manispaa bana, unapewa nafasi unacheza. Lakini sisi sasa KMC Football Club ndio wenye baba yetu, yani halmashauri, sisi ndo watoto wake. Sisi ndo walisi wa kwanza wa uwanja. Wengine watakuja kukodisha, sisi Tuko nyumbani.
Nyie ndio wenye uwanja.
KMC Football Club pale ndo nyumbani.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Tueleze maandalizi yanakwendaje? Siku sio nyingi msimu unakwenda kuanza.
Of course, kwa tunamshukuru Mungu. Team wachezaji wote ambao tumewasajili msimu huu na wale ambao walikuwa msimu uliopita tayari wameshakuwa sehemu ya kempu na wanaendelea na mazoezi. Na leo tulikuwa na mazoezi pale katika uwanja wetu wa nyumbani KMC Complex Mwenge. Wachezaji wametrain, wameanza kuzoea uwanja wao. Uwanja ambao msimu ujao watacheza michezo isiyopungua takriban, yani michezo isiyopungua 18 wataipiga pale. Kwa hiyo wameanza kufeel ile pitch, wameanza kufeel oxygen ya Mwenge, oxygen ya KMC Complex. Wameanza kuifeel leo. Nadhani na kesho pia watakuwa na mechi ya kirafiki, lakini mechi ambayo itakuwa ni wanasemaga indoor games. Zile mechi ambazo hazitakuwa na mashabiki. Tutacheza na Manyema kutokea Kongo. Lakini baada ya hapo timu inatarajia kusafiri siku ya Ijumaa, tunakwenda Morogoro. Morogoro tunakwenda kuweka historia nyingine kubwa.
Historia gani hiyo?
Historia nyingine kubwa, Teddy nakwambia. Historia ambayo tunakwenda kuweka Morogoro, tunakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu kutokea Marekani. Unaona mwenyewe unafurahi.
Nimeshtuka.
Timu kutokea Marekani inaitwa PCC Eagle FC kutokea Marekani. Rais wa Marekani unamjua?
Joe Biden.
Miami inatokea hiyo timu. Unajua Miami, mchezaji gani yuko Miami? Messi anacheza Miami. Sasa hiyo klabu inatokea Miami.
Hata Kibu Dennis alienda Miami.
Miami. Tunashuka nao pale Jamhuri Morogoro Jumamosi saa 10.
Ndio.
Lakini taarifa nzuri kwa wakazi wa Morogoro sasa. Nawaambia kupitia Kishamba exclusive, wa mechi haitakuwa na kiingilio.
Ndio.
Mapema tu saa 6 mageti yako wazi, waje pale kuwaona kina Rashid Chambo. Sawa sawa, kina Wilbert Maseke, kina Ibrahim Mao, kina Fred Tangalo, kina Juma Shemvuni, Valane wa Makolola Tanga, Laim Shomari, Hans Masudi Msonga, Lanso Azpilicueta wa Zanzibar. Wewe wewe wewe. Jumamosi pale Morogoro. Kwa watu waje kwa wingi, waje kuenjoy mpira mzuri wa KMC. Tena bure kabisa. Yeah.
Ni heshima ya namna gani kupata mechi ya namna hiyo kutoka timu ambayo inatoka katika taifa ambalo pia ni kubwa?
Kwanza ni tunaendelea sisi aim ya KMC ni kuifanya KMC kuwa miongoni mwa club maarufu Afrika na worldwide, kwa maana ya USA, Europe, Austria, Asia, Amerika ya Kusini. Yani watu wao wanaifahamu KMC. Yes, ndio tumeanza kuintroduce kwenda abroad. Tunacheza mechi na PPC Eagle, itakuwa ni mechi ambayo watu wa Marekani wengi kutokea Miami watakuwa wanafuatilia timu yao ya Miami. Leo inacheza na nani? Wanaambia wale Kino Boys wale. Watoto wa Kinondoni wale wana uwanja Mwenge.
Maelezo yanakuwa marefu mpaka uwanja.
Yaani hadi uwanja lazima uwe. Sasa identity yetu si nini? Ukiacha mpira mzuri, Mwenge wana uwanja. Kwa hiyo watu waje wa enjoy. Wakazi wa Morogoro, Kionda, Mafiga, Masika, Mazimbu, Mlali, sijui wapi, waje pale Jamhuri mapema, mechi free, waje kuenjoy.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Tukiachana na hayo, tumeona taarifa kuhusiana na malalamiko yenu juu ya mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na Simba, Awesu Awesu, kwamba bado ni mchezaji wenu. Hili limekaaje? Mchezaji ameshasajiliwa na timu nyingine na yupo kwenye kambi ya timu nyingine.
Kuna sheria za uhamisho wa mchezaji. Moja ya sheria ya uhamisho wa mchezaji kutoka FIFA sasa, kwenye vifungu vya FIFA inasema ili mchezaji afanye mazungumzo, conversation, yani ku open conversation na klabu nyingine, kama ana mkataba na klabu, ili afungue ile ku open conversation, anatakiwa abakishe miezi 6 kwenye mkataba wake.
Ndio.
Sawa sawa. Kama itakuwa tofauti, kama ana mkataba zaidi ya miezi 6, labda mwaka, miaka 2, mazungumzo hayawezi kuwa kati ya klabu ambayo inataka kumnunua na mchezaji, ila conversation itakuwa kati ya club na club ambayo inamuown mchezaji.
Mchezaji
Sawa sawa. Lakini klabu ambayo imemsajili Awesu inaonekana ilianza kufanya conversation, sawa, na mchezaji kabla ya club. Mpaka wanamsajili mchezaji hakuwa na conversation, direct conversation kati ya hiyo klabu iliyomsajili Awesu na klabu ya KMC.
na KMC
Direct conversation haikufanyaje? Haikuwepo.
haikufanyika.
Lakini KMC tulikuwa tuna haki ya kuwa na direct conversation na hiyo klabu ambayo imefanyaje? Imemnunua.
Kilichotokea, mchezaji alileta barua ya kuvunja mkataba, ya kununua mkataba wake. Na of course ukienda kwenye kipengele cha mkataba ambacho kimempa haki yeye kununua mkataba, kinasema mchezaji anaweza kununua mkataba wake kwa milioni 50. Ukifuatilia media nyingi wakizungumzia kwa kipengele wanaishia hapo kwenye figa milioni 50, lakini kwenye milioni 50 kuna maelezo mengine yanafuata. Klabu itaweza mchezaji anaweza kuvunja mkataba wake kwa milioni 50 kwa kufuata taratibu za klabu. Sasa kwenye taratibu za klabu ndio kuna hiyo conversation ya kujadili mchezaji anabakisha muda gani, thamani yake ni kiasi gani, then mna trigger ile nani buy out clause na mambo mengine yanakwenda.
Je, kama ni mchezaji mwenyewe ambaye aliamua sasa inabidi niondoke KMC kabla ya kuzungumza na mabosi wa timu nyingine,
Anaondoka kwa sababu gani?
na nyie aliwapa sababu gani?
Yaani wewe niambie, mchezaji ili aondoke kwenye timu anavunja mkataba, aidha hajalipa mishahara miezi mitatu mfululizo.
Na changamoto nyingine
Changamoto zingine zipi?
za kifamilia na mambo mengine.
Mchezaji
Wazungu hata mke asipoipenda timu anasema.
wa kizao au wa nje? Wa kizao hapa hapa.
Tunazungumza.
Tumekuulia wote Magomeni hapa. Tedie. Sikiliza. Sisi kwa sasa kesi, yaani hatuongei sana kuhusu issue ya Awesu kwa sababu tayari tushafungua jarida, jalada, si ndio?
KMC.
Mnataka file TFF katika kamati ya hadhi ya wachezaji kujadili juu ya hii saga ambayo imetokea.
Faili.
Tunaamini baada ya hiko kikao kila kitu kitakuwa sawa. Kama mchezaji atakuwa na haki, sisi kama KMC, sio Awesu Awesu, sio Ibrahim Mao, sio Saliboko, sio mchezaji yeyote ambaye yuko kwenye timu yetu atapata nafasi ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine tukamzuia. Hii KMC si timu ya namna hiyo. Wamepita hapa kina Israel Mwenda, wamepata nafasi ya kwenda sehemu nyingine wakaenda sawa sawa.
Ndio.
Wamepita kina Hussein Abel golikipa, tumemuuza Simba, si ndio?
Wameenda.
Kwa wako wachezaji wengi wamewahi kupita hapa wakipata nafasi, sisi tunawaruhusu waende, lakini wafate taratibu za club.
Utaratibu. Kwa hiyo Chukuchuku, kwa maelezo yako ni kwamba shauri lenu kuu lililopo katika kamati ile ya sheria na hadhi ya wachezaji ni klabu ya Simba haijazungumza na nyinyi.
Yes. Kamati yetu sisi kosa ni kesi yetu ni mchezaji wetu kutangazwa na timu nyingine akiwa na mkataba.
Ana mkataba muda gani bado umekuwa nao?
Mwaka mzima unaisha mwezi wa 6 tarehe 30 mwezi wa 6 2025.
Ana mkataba wa msimu mzima bado anao.
Yes.
Naamini kamati itatenda haki.
Tuna imani hivyo pia. Kamati iko huru, inatoa maamuzi huru na itatupa matokeo huru. Kwa hiyo hatuna shaka kwenye hilo.
Sawa, tumalizie, zungumza na wana KMC, waambie maandalizi yanakwendaje na wape pia matumaini ya msimu mpya.
Sisi hatutoi matumaini. Timu zinazotoa matumaini timu ambazo zimechoka. Sisi sio matumaini. Sio?
Matumaini.
Timu imemaliza nafasi ya 5 msimu uliopita, matumaini tena. Matumaini wale ambao wamecheza playoff, sio wameshuka, wale ndio wanatoa matumaini. Sisi tunakwenda kuwaambia wakazi wa Kinondoni, wapenzi wa mpira wa Kinondoni, waje Mwenge. Sio matumaini, waje kuona burudani Mwenge.
Ndio.
Sio matumaini. Waje Mwenge, mimi na guarantee wanakuja kuenjoy football.
Ujumbe umewafikia. Sio matumaini.
Sio matumaini.
Bwana Chukuchuku, nikushukuru sana, majukumu mema.
Nashukuru sana.
Asante. Huyo ni Halidi Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC akitoa maoni yao kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika klabu hiyo ambako wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa 2024-2025, lakini pia akitoa ufafanuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika mitandao ya kijamii.
Yo, vipi baba?
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Chino, nyuma ya kamera alikuwa Adamu Almasi.